Bora nilivyokuona wewe, bora nilivyokuona. Yaani mimi tokea asubuhi na nimetoka hapa nimekuamsha enda zako shule, kumbe shule hujafika. Juzi nimefuatilia hujaenda shule, jana hujaenda zako shule, leo pia shule hujaenda. Hapo mimi ndiko tokea saa 7. Sasa hivi wewe ndo unarudi jioni hii. Wewe ulikuwa wapi toka asubuhi? Unakula nini? Au tatizo lako nini? Au unataka mimi nifanye nini ulinielewe? Mbona wewe nakupenda mdogo wangu lakini unanifanyia hivyo? Still kichwa kinaniuma na kuwaza muda wote. Yaani muda wote, muda wangu mimi wote naupoteza kwa ajili yako. Wewe mbona unapenda kunumiza kichwa hivi lakini? Mbona ninachofanya mimi unielewi? Kwa nini? Ni matatizo gani unanitafutia wewe? Mbona unapenda kunifanyia makusudi? Mtoto mkaidi, mtoto mkorofi, baba amefariki, mama naye yule pale anaumwa. Yote sababu yako wewe. Na wewe umemsababisha mama mpaka pale alipofikia anaumwa. Nikakuchukua pale ili nikulee hapa tuishi wote kama ndugu yangu na ninavyokupenda. Still unaleta habari mimi unanijibu mbovu, unanidharau, nakupeleka shule na kulipia ada kila kitu, alafu wewe unielewi. Hebu kaa hapa kwanza. Hebu kaa. Kaa hapa. Yaani sielewi unataka nini? Unataka nini kutoka kwangu ili wewe usome, ili unataka nini kutoka kwangu ili wewe utulie? Niambie unataka kitu gani? Unakumbuka mimi nilipata maradhi ya moyo kwa ninavyokupenda. Nilivyosikia wewe unaumwa, unakumbuka? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini moyo wangu unaumiza, moyo wangu unaumia mimi kwa sababu yako wewe. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Mbona moyo wangu unaniuma hivi mimi? Unaruhusu moyo wangu niume kiasi hichi kwa nini lakini?
Lakini kaka, subiri kwanza. Kazi ya moyo nkusukuma damu. Kupenda nkiherere chako. Mimi sikwambia unipende. Au nakwambia mimi unipende? Mimi sikwambia kama nipende mie. Huo ni mengi ingia na 50 zangu ngetoka na 50 zangu.
Umeona sasa mtoto madharau zako hizo? Hayo majibu gani kunipa mimi kakako? Wewe ndo unamjibu kakako, unamjibu maneno kama hayo? Kwa nini sasa unanijibu kama hivyo mimi? Wewe unanijibu kidharau?
Kwa sababu mimi najua skuli tulivyosomeshwa. Kazi ya moyo nkusukuma damu. Kwa hiyo wewe kiherere chako cha kupenda ndio kinachokuumiza.
Umeona matatizo yako hayo? We mtoto wewe. We mtoto wewe. Majibu yako mimi siyapendi. Majibu yako ndio yanayoniumiza na mimi kila siku tunakerana humu ndani kwa sababu ya majibu yako. Na yote unafanya hivyo kwa sababu najua mimi nakupenda, ndio maana siwezi kukupiga. Kwa hiyo mimi kukupenda kwangu imekuwa ni kiherehere, si ndio? Alafu mimi naongea na wewe unaangalia kule. Umeona majibu yako hayo? Hizo ni dharau ulizofanya wewe. Mimi kila kitu mundani unapata, lakini unanifanyia hivyo, hizo zako ni dharau. Mimi moyo unaniuma, unaniuma, alafu nakwambia unanijibu majibu yako ya shiti, au kwa sababu ile hela ambayo alionipa mama ili wewe nikutunzie, si ndio? Sawa, nimechukua muda kwa sababu kuna mambo nilikuwa naeka sawa, ndio maana hela yako ikachukua muda tokea inafika miezi 4 sasa hivi hela yako mimi ninayo na kweli, lakini nimekwambia nitakupa. Na mimi najua sababu unanifanyia hivyo ni kwa sababu hizo hela zako ambazo unazonidai, lakini hela mimi nitakupa.
Nashukuru kwa kulijua hilo. Kumbe wajua kama nakudai eh?
Mimi najua unanidai.
Nakuangalia tu. Huwa nakuona tu ukiingia, ukitoka. Kuntoka kuna kwenda kununua shati hili kunileta ndani. Kuntoka kwenda kununua kiatu hichi kunileta ndani. Wajua eh? Kunenepa wakati nakudai ni dalili ya dharau.
Umeona majibu yako hayo, majibu yako hayo yananiumiza, majibu yako.
Waona ninavaa mararu yangu haya haya. Lakini tangu ukope pesa yangu sikuoni kunihudumikia mie wewe. Kunambia wiki, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, mwezi, miezi miwili, mitatu, minne, saizi huu wa tano. Kushanilipa pesa yangu? Hana nataka uniambie pesa yangu utanilipa lini?
Mimi pesa yako nimekwambia nitakulipa wiki hii haimalizi, pesa yako nitakulipa.
Wewe ulikuwa huna mbele wala nyuma wewe. Lakini tangu upate pesa yangu saa hizi wapendeza wewe. Kunaingia huku kuntoka huku na kuona kuchora tu. Wewe wazani hainiumi. Mwenye inaniuma.
Sawa.
Sina tu la kukwambia.
Lakini nimekwambia nitakulipa. Kesho utaenda zako shule na nitakupa hela nyingine, nenda zako ndani.
Sasa nataka nikwambie. Sirudi na siingii ndani, siingii mpaka utakaponipa pesa yangu.
Nenda ndani. Usinifanyie usinitafutie matatizo wewe. Wewe mtoto wewe. Njoo kwanza. Njoo tuongee sasa. Wewe.